Habari kwako?
Poa poa ndugu yangu.
Eh bana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Mbroso.
Unatokea tawi gani Arusha?
Bus Terminal.
Bus Terminal pale.
Ndio.
Mechi mmeshinda leo, umeonaje mechi?
Mechi ilikuwa ngumu, lakini kama kawaida ukishaona profesa ametulia na anakuja kufanya sabu zake, ujue kuna mitego inategwa. Kipindi cha kwanza watu walikuwa wametulia, lakini nikamwambia jamani, tulieni, tulieni. Dakika zetu ni zile zile 70, 80, 90. Ukimwona tu Mayele anarukaruka tu unajua sasa kama tayari kwamba ameshatuamsha mashabiki na tumepata kabisa nguvu na tumeona kabisa kwamba maana halisi ya him himself Mayele. Ndio.
Mayele wanasema msimu unaokuja kwa jinsi ilivyo, kwa kazi aliyoifanya hasa mashindano ya kimataifa, mnaweza msiwe naye. Kwa jinsi unavyoangalia GSM alivyo, mnaweza mkambakiza Mayele kwa sababu ndio kazi kubwa nasikia ilobaki.
Mpira ni biashara, Mayele mpira ni kazi yake. Na sisi kama mashabiki, cha msingi hapo GSM anatusi, mashabiki tunapenda raha. Na anajua kabisa kwamba mbadala wa huyu yupo kama ataondoka, lakini tutapiga mpunga mrefu. Timu itafaidika na sisi wenyewe tutarizika. Wachezaji wakiondoka vizuri tunawabariki. Sio kama wale wajinga wajinga wengine waliokula sukari na chumvi, ugali na sukari wale. Hapana.
Cha mwisho kabisa cha kuambia wanayanga wanakutazama sasa hivi.
Cha mwisho kabisa kwamba tunashukuru kwamba tunajua tupambanie timu yetu. Tumepata, tumeenda finali, tunaenda Tanga, tuna finali ya kwanza tarehe 28 kwa Mkapa, sapoti kubwa kwa Mkapa, ile ndo finali. Ile nyingine kule ni Uzuga, lakini finali haswa tarehe 28 kwa Mkapa. Lazima mtu anakufa goli 3. Tunamuua goli 3 na sio kama tunapepesa macho. Tunaongea kwa sababu evidence tunayo na nia tunayo. Sapoti kubwa iliyotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa sapoti kubwa sisi mashabiki, lazima tupambane.